I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Kwa muda wa mwezi mmoja, mitandao ya kijamii ya Tanzania imekuwa ikijadili juu ya mkoa wa Mara kuwa wa mwisho kitaifa katika matokeo ya darasa la saba kwa mtihani wa mwaka wa 2025. Jambo hili limekuwa katika tafakari kubwa ya MwAnA kwetu, ambapo alibaini mambo kadhaa ya ufaulu kwa darasa la saba kwa miaka ya zaidi ya saba. Kwa mwaka wa 2018 ufaulu wa mkoa wa Mara ulikuwa ni wa asilimia 63.68 ukiwa mkoa wa 26. Kwa mwaka wa 2019 ufaulu ulikuwa ni wa asilimia 69.74 kwa mkoa wa 26 kitaifa. Kwa mwaka wa 2020 ufaulu ulikuwa asilimia 78.00 ukiwa mkoa wa 19 kitaifa. Kwa mwaka wa 2021 ufaulu ulikuwa wa asilimia 79.06. Mwaka wa 2022 ufaulu ulikuwa wa asilimia 74.53 na mwaka wa 2023 ufaulu ulikuwa wa asilimia 76.04. Mwaka wa 2024 ufaulu ulikuwa wa asilimia 77.89 na mwaka wa 2025 ufaulu ni wa asilimia 67.
Dots, D, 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 D. E for egg and E for elephant. E, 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 E. F for frog, F for fish. F, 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 F. G for goat and G for grass. G, G, G.
Ukitazama takwimu hizo tangu mwaka wa 2021 hazionyeshi kuwa mkoa wa Mara ulishika nafasi ipi ya kitaifa, japokuwa miaka ya nyuma ya mwaka huo wa 2025 Baraza la Mitihani la Tanzania lilionyesha hili. Kwa hakika MwAnA kwetu amebaini kuwa ufaulu wa mitihani ya darasa la saba kwa mwaka wa 2025 ni wa asilimia 67, huku ufaulu wa kitaifa unaotakiwa ni asilimia 85. Hili halina ubishi. Kwa hakika MwAnA kwetu anajua japokuwa kuna kiwango cha kitaifa cha ufaulu wa asilimia 85, huku mkoa wa Mara na kisi yake yani ile 85 na 67 ni 18. Hii ni hasi 18 ambayo ni deni inayodaiwa kufikia shabaha ya kitaifa. Lakini uwezo wa wanafunzi wetu kufaulu unategemea mambo mengi ili kuja kuwa na matokeo mazuri, na shabaha ile ya asilimia 85 lazima kupambana kuifikia. Ndiyo maana ukiyatazama matokeo haya ya mkoa wa Mara tangu mwaka wa 2018 kwa darasa la saba na kwa asilimia yamekuwa yakiwa katika asilimia kati ya 63.68 na 79.06. Hizi asilimia sio kwamba zinatolewa na mjomba wetu kuwa anapendelea hizi asilimia, la hasha, bali zinapatikana kutokana na mambo mengi kama yatazingatiwa.
S for sun and S for sunflower. S, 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 S. T for tap, T for tub. D, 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 D.
Na kuomba msikilizaji wangu ufahamu hili, MwAnA kwetu ni mwalimu kwa taaluma, na kwa bahati nzuri miongoni mwa watu waliofanya nao kazi ya ualimu akiwa kijana sana ni mbunge wa Tarime vijijini, Mheshimiwa Mwita Waitara Mwikabe, yeye akiwa mwalimu wa Basic Mathematics na MwAnA kwetu akiwa mwalimu wa Kiingereza na Kiswahili.
E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow. E-I-E-I-O. With a moo moo here and a moo moo there, here moo, there moo, everywhere a moo moo. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Let's check on the seed. There's no plant it didn't grow.
It
Needs more time.
Then it will show.
Huku Mheshimiwa Waitara akiwa ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa 2003-2004. Hapa MwAnA kweTu akiwa tayari amehitimu stashahada ya ualimu ya Chuo cha Walimu Kasulu mwaka wa 2001-2003, wakifundisha Dar es Salaam International School na Sinza Tower Secondary School pale jijini Dar es Salaam kwa pamoja. Kwa hakika asilimia 85 ni shabaha yetu inayotakiwa kitaifa, ambapo ufaulu wa mkoa wa Mara ni wa asilimia 67 kwa darasa la saba kwa mwaka wa 2025. Ndio kusema japokuwa mkoa wa Mara haujafikia shabaha hiyo, lakini asilimia 67 ni ufaulu wake, na sio sahihi kusema kuwa mkoa wa Mara umefeli. Neno sahihi, mkoa wa Mara haujafikia shabaha ya kitaifa. MwAnA kweTu kwa makala haya anatambua kuwa ili mkoa wa Mara kufikia shabaha ya kitaifa ya asilimia 85 sio jukumu la mwalimu peke yake, sio jukumu la mwanafunzi peke yake, bali ni jukumu la kila mmoja wetu, tangu wanasiasa, wazazi na wadau wote wa elimu. Kwa kuwa MwAnA kweTu ni mwingi wa simulizi, anaomba asimulie kisa hiki. Kati ya Novemba 2014 hadi Machi 2016, mkoa wa Mara uliongozwa na Kapteni mstaafu Asieri Msangi Mpare kutoka Mwanga. Wakati huo mkoa wa Mara ulikumbwa na matokeo mabaya na kuwa na shule moja ikawa ya mwisho kitaifa. Kapteni Msangi aliamua kufunga safari hadi shule ilipo. Alipofika hapo, alikaribishwa na mandhari ya darasa moja mbovu. Akasema maneno haya: darasa hili libomolewe mara moja na lijengwe lingine. Kapteni Msangi alipotaka kuingia ndani ya chumba hiki cha darasa, akaambiwa na mkuu wa shule, mkuu, usiingie ndani ya darasa maana kuna nyuki. Kapteni Msangi akauliza hawa nyuki ni wa lini? Akaambiwa wana miaka 5. Akasikitika mno. Nyuki waliondolewa, darasa likajengwa upya na shule hii haikuwa ya mwisho kitaifa tena. MwAnA kweTu anasema nini siku ya leo? Shule hii iliyokuwa ya mwisho kitaifa wakati wa Kapteni Msangi inadaiwa kila ilipofika mchana wanafunzi walikuwa hawasomi, maana nyuki walikuwa wanatimka na hakukuwa na masomo. Maswali ni mengi. Shule hii haikuwa na wazazi waliokuwa na huruma kwa watoto wao kuumwa na nyuki. Shule hii haikuwa na walimu waliokuwa wakijionea huruma wenyewe kuumwa na nyuki. Je, kijiji hiki hakikuwa na viongozi wa kata hii kama vile madiwani, mtendaji wa kata? Eneo hili halikuwa na mbunge ambaye aliwaonea huruma ndugu zake. Eneo hili halikuwa na afisa elimu wa eneo hili, au eneo hili halikuwa na mkuu wa wilaya. Kikubwa, masuala ya elimu ya taifa lolote lile yanahitaji kila mmoja kutimiza wajibu wake. Hizi takwimu shabaha yake zinatumika kama kengele ya hatari ya kutujulisha penye madhaifu ili tuyafanyie kazi. Hapa kila mmoja asimnyoshee mwenzake kidole. Inawezekana kila mmoja hajatimiza wajibu wake. Inawezekana mimi na wewe tukawa sawa sawa na wale nyuki waliokwamisha shule ya mwisho kitaifa na kufanya shule kutofanya vizuri. Hapa lazima mimi na wewe tutimize wajibu wetu, tangu kwa mwanafunzi, mzazi ama mlezi, mwalimu, wale watendaji wa vijiji na kata, madiwani, maafisa elimu, wabunge, mawaziri, waziri mkuu na hata rais mwenyewe. Tuepuke kila mmoja kuwa kama wale nyuki wa shule ya mwisho kitaifa.
Basi kwake ningefika mimi, afadhali angejua kusoma hata bonge jumbe ningempa. Eti kama ningejua ishara, basi kwake ningefika baby. Sisili ninampenda binti kiziwi, moyo wangu wamoteka binti kiziwi, Sisili na tesi juu yake
Kwetu upo? Kumbuka, Nyuki wa shule ya mwisho kitaifa. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega. Nakutakia siku njema.
Hata kusema neno love you kwake halijui, hata kusema neno I need you kwake halitambui, hata kusema neno I love you kwake halijui, hata kusema neno I need you kwake halitambui. Baby, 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 ooh, baby I love you, ingawa nateseka naye, baby I need you, baby, baby, ooh, baby I love you, baby too, baby I need you. Sisili ninampenda binti kiziwi, moyo wangu wamoteka binti kiziwi, Sisili nateseka juu yake ye binti kiziwi, Sisili ninampenda binti kiziwi, moyo wangu wamoteka binti kiziwi, kichwa kinauma mawazo kwake binti kiziwi, Sisili ninampenda binti kiziwi, moyo wangu wamoteka binti kiziwi, Sisili nateseka juu yake ye binti kiziwi, Sisili